Ni kuelekea katika mchezo wa kesho wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, lakini hili ni kombe la Azam. Leo tupo na ofisa habari wa wanatupwisa Lindanda timu ya Pamba Moses William, ambaye tutaongea naye mambo mengi kuhusiana na mchezo wa kesho. Mimi ni Iddy Nonga.
Vizuri. Mimi na slogan ambayo inasema mpira unaweza kuzungumza bila kelele na kumdhihaki mwenzako.
Bana we.
Hiyo ndo slogan ambayo natembea nayo mimi sasa hivi.
Hiyo ambayo ndo unayo hiyo.
Hiyo naishi nayo, natembea nayo.
Sawa. Katika mchezo wa hatua ya 16 bora dhidi ya Dodoma Jiji ulivyomalizika, ukaandika Instagram, tukakutafuta ukasema unatamani ukutane na watu wawili kutoka mitaa ya Kariakoo, kati ya Simba na Yanga. Mungu sio mzee Mkumba kakuletea Simba. Vipi, umefurahi kwanza?
Ili uwe mkubwa lazima ukutane na mkubwa mwenzako, na ili uonekane wewe ni mkubwa zaidi inabidi umpige huyo mkubwa mwenzako. Kwa hiyo hizi timu za madaraja ya chini tayari tumeshacheza nazo tukazifunga, sijui umeelewa. Kwa hiyo nikawa natamani sasa kwamba hii timu ya ligi kuu nimeshaipiga moja Dodoma Jiji, ni muda sasa wa kukutana na wakubwa wenzangu. Ndio maana nikasema natamani mmoja kati ya Simba ama Yanga, na ikawa bahati nzuri huyu yeye ndo kaingia kwenye 18.
Lakini uko unaitamani timu ipi zaidi kabla hii ya kupangiwa na Simba?
Mimi sikuwa na timu ambayo naitamani, isipokuwa matamani yangu yalikuwa ni hizi timu mbili, Simba pamoja na Yanga. Ukiacha mambo mengine ni reality. Kwa nini nilikuwa nazitamani hizi timu mbili? Kwanza ni kujipima pia club. Unajua unapocheza na hizi timu kuna namna fulani, kuna vitu mnakuwa kuanzia management, purukushani za hapa na pale, technical staff hiyo. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana mechi za namna hii. Lakini kwa wachezaji pia ukumbuke watu wengi kwa namna ambavyo mpira wetu wa Kitanzania upo, hizi timu wanazifuatilia sana. Kwa hiyo bidhaa yangu mimi kwa maana ya wachezaji wangu ni rahisi kuuzika kupitia kwenye hizi mechi. Lakini pia kwa maana ya kuonekana kwamba timu yangu ina malengo gani, inataka kufanya nini, inacheza mpira gani, hii pia ni sehemu nyingine ya kibiashara kuonekana. Kwa that's why nikawa nasema nataka timu moja kati ya hizi timu mbili. Haikuwa kwa ajili ya maonesho, haikuwa kwa sababu nipo kwenye kitengo cha habari na piga piga bla, nilikuwa na malengo mama ambayo ndio haya kesho anaenda kutokea.
Kwa hiyo inawezekana watu ile kauli ilichukuliwa tofauti.
Yeah.
Nje ya matokeo kuna kitu kingine ambacho Pamba unaweza ukakionyesha ambacho pia ni jukwaa la kuuza wachezaji. Sawa sawa.
Yes, ndio maana nikasema mwanzo wakati naanza slogan yangu ile niliyozungumza, tafsiri yake ni kwamba unaweza tu ukafika ukaanza kupiga piga kelele bila kuzungumza mpira. Lakini kuna muda mpira unaweza ukazungumza kwenye facts, au mtukani mtu, au idhi yake timu nyingine, au sio ambao si wacheza nao wala siwezi kuwazungumza kwa mabaya. Concentration inakuwa ni timu yangu, maandalizi ya timu yangu kuelekea kwenye mchezo husika. That's football.
Simba umewatazama kwenye siku za hivi karibuni, unaonaje?
Ni timu nzuri, ndio maana so far kwenye ligi wako nafasi ya pili, lakini tayari walikuwa wanawakilisha nchi kimataifa, wametoka, lakini ni mabingwa watetezi wa ligi. So credit ni kwao na ni miongoni mwa timu nzuri, kubwa na bora. Kwa hiyo na so far kiwango chao kinaendelea kuimarika tofauti na ambavyo walianza. Kwa hiyo ni timu nzuri, tunajua tunacheza na timu nzuri.
Kwa majina ya moja mmoja, unajua Simba unaweza ukamaliza kikosi chote mtu akakitaja, hata mtu ambaye hafuatilii mpira kwa kiasi kikubwa. Kwa Pamba inawezekana ikawa faida kwenu hii, kwa mwalimu, kwa maana wa benchi la ufundi.
Yeah, mi by professional pia nina leseni ya coaching. Kwa hiyo kwa mwalimu ukienda kwenye mechi ambayo watu wengi hawakuzingatii na hata mpinzani wako hakuzingatii, kwa sababu sidhani, japo kitaaluma lazima atajaribu hata kuuliza uliza kwa watu wake kina Matola, Pamba ni kina nani, wanachezaje hivyo, sio? Lakini sidhani kama anaweza akakaa akawa na details za mtu labda si kama Kareb John, si Malulu Junior, hawezi akawa nazo. Kwa hiyo hii ni rahisi kwa mwalimu wetu na technical bench kutengeneza mpango kazi kuelekea kwenye huo mchezo kwamba hawa wanaweza tu wakahisi ni Pamba. Kwa hiyo kiufundi kuna faida kwa mwalimu, na hiyo ya kutokujulikana, si watu kusema hii kwanza timu gani, wako nafasi ya ngapi, wanachezaje, si umeelewa? Kwa hiyo kwa mwalimu sisi inamsaidia sasa kukaa anatengeneza plan zake kuelekea kwenye mchezo. Sio kwamba ndio sababu kubwa ya sisi kushinda ama kufungwa, lakini kiufundi kuna faida ya ukiwa unaenda sehemu haufahamiki na silaha zako ambazo unazitumia hazifahamiki, ni rahisi sana kuweza kumwangamiza mpinzani.
Kwenye miaka ya karibuni, mashindano ya karibuni ya kombe la shirikisho, kuna timu kama Mashujaa, Green Warriors, hizi ziliiweza kuitoa Simba kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kwenu ikawa ni sababu ya mapambano zaidi, ikawapa nguvu.
Bahati mbaya hiyo umetaja ni Mashujaa, sijui Green Warriors, haujaitaja Pamba. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wale ni wao walipita kwa level yao, kwa maandalizi yao, kwa ubora wao na madhaifu ya Simba ya kipindi hicho. Sisi hii ni mechi nyingine na mipango yetu iko kivingine. Tukipata nafasi pia na sisi tutaongezeka kwenye hizo timu ambazo umetoka kuzitaja. Ila kwa sasa focus yetu ni kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Hatutaingia kwenye mechi kwa sababu ya historia ya Green wala Mashujaa walifanya A B C D. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza tutengeneze historia yetu nyingine. Ikitokea tumefanya kama wao, well and good, ikiwa tofauti na hivyo pia jambo la heri.
Wanasema timu ambayo inakuja kucheza kwenye uwanja wa Mkapa, wanasema unaweza ukacheza mechi mbili zaidi. Na Simba wenyewe pia kuna lile swala la mashabiki na timu ambayo inatoka katika ligi daraja la kwanza, mashabiki sio wengi sana kule. Hii kwenu mmeichukuliaje?
Of course, ili wala hatuhitaji kutumia nguvu kubwa mimi kuweza kulijibu, ni ukweli ambao uko wazi kwamba ukiangalia crowd ya championship na crowd ya ambayo tunategemea itakuwepo kesho na hizi timu zikiwa zinacheza, of course ni vitu viwili tofauti. Sasa hii inaweza ikakaa kwenye maeneo yote mawili, faida pamoja na hasara. Kwa hiyo kwa wachezaji wetu sisi tumewawekea kwenye eneo la advantage kwamba uwepo wa watu wengi tafsiri yake kwanza wanathamini ubora wenu nyie, ni muda wenu nyie wa kuwaonesha kile mlichokuwepo nacho, sio kuogopa ile crowd ambayo iko nje, either inawashangilia ama inawazoma. Kwa hiyo sisi kwetu tumelichukulia kwenye mlengo positive kwamba ni bidhaa yetu sasa inaenda kuuzwa vizuri mbele ya watu wengi, sio kwamba zile kelele zitawafanya wachezaji wetu washinde kucheza mechi.
Sawa, ni Moses William huyo, ni ofisa habari wa timu ya Pamba Wanatupwisa Linda, na nafikiri wale wazee wetu wa TBT wa zamani waliokitaja Pamba, basi umetaja moja kati ya timu kubwa katika ramani ya soka hapa.